Kwanza kasi ni kubwa ya maradhi haya yasiyoambukiza, kasi yake ni kubwa, na kuweza kutibu kwa kutumia dawa, serikali inaweza ikagharimika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kitu muhimu sana ambacho kinaweza kikasaidia kupunguza maradhi haya ni mazoezi. Mazoezi ya viungo, mazoezi ya kukimbia, mazoezi ya kutembea, inategemea kila mmoja na hali yake. Lakini mazoezi, tena mazoezi wala sio lazima yawe yale mazoezi magumu ambao kama watu wanavyofikiria. Ukipata nusu saa yako kwa siku au ukipata dakika zako 45 kwa siku za kutoka jasho, yani jasho litoke kweli kweli mpaka uroe, basi hapo tayari umeshapunguza kwa kiasi kikubwa mafuta ambayo ndio chanzo kikubwa katika mwili kinachosababisha haya maradhi tunayoyazungumza ya sukari, ya pressure na mambo na maradhi mengine. Kwa hiyo mazoezi ni kitu muhimu. Mazoezi ni kitu muhimu sana. Kupima mara kwa mara ni jambo la busara, lakini si kila mtu ambaye ana uwezo wa kwenda mara kwa mara kwenda kupima. Lakini kwa wale ambao wanao uwezo, kwa wale ambao wanapata fursa, basi waitumie fursa hiyo. Siku hizi kuna madaktari ambao wanatembea maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ikitokezea fursa kama hiyo, ni vizuri kila mmoja kwenda akaitumia hiyo fursa, na ambaye tuna sisi ambao wenye uwezo basi ni vizuri. Mimi mwenyewe binafsi kila baada ya miezi 6 na kawaida kwenda hospitali kwenda kupima, na napoona kwenye tatizo naelekezwa, napatiwa ushauri na natekeleza, na alhamdulillah nashukuru Mungu mpaka sasa hivi afya yangu iko vizuri. Unajua chakula ni kitamu. Chakula chenye mafuta, chakula chenye nini, kwa mawazo yetu sisi ndio kitamu zaidi. Kwa hiyo kila mmoja ambapo anapata chakula chenye mafuta atataka kula kwa wingi, na wakati mwingine hakiepukiki. Unaona, lakini tujitahidi kuepuka kula chakula ambacho kina mafuta mengi, na pale ambapo inatokezea tunakula, basi siri yake kubwa kuyapunguza yale mafuta basi ni kufanya mazoezi. Hiyo ndio kitu muhimu. Unafanya mazoezi, linatoka jasho, basi unaweka balance kwenye mwili.